Kwa hiyo ilitafsiriwa kwamba mimi ni shetani mpotoshaji, nimekuja pale. Kwa hiyo wale wapotofu wote ndo wanakuja mle msikitini. Sikupenda na sisahau, lakini nilivumilia kwa sababu najua ndo kazi ya dawa, hata mitume yaliwafika ya kuwafika. Nikaendelea. Katika kuendelea kwangu na mtindo huo wa kutoa mada, siku moja nikaambiwa, sasa live hiyo, sio salamu za kusikia, nikaambiwa, Shekhe, hatukuelewi, unakuja hapa msikitini unavuruga vuruga, mara umechukua aya hii, mara umeenda kwenye Bakara, mara Alimrani. Kule kuoanisha aya hii na hii pia kwa watu wengine hawakuona ni darsa nzuri. Wakaniambia tafuta kitabu na sisi wanafunzi tuje na vitabu vyetu tujue tunasoma nini. Hii tunakuona unatuhangaisha tu. Lakini nikaambia sawa, kama nije na kitabu basi tutasoma tafsiri ya Qur'ani, kwa sababu ndo nilikuwa naielewa zaidi. Tutasoma tafsiri ya Qur'ani na kitabu nitakachotumia ni Safwatu Tafasiri. Kiarabu chake ni chepesi, halafu presentation yake kidogo inakuwa ni rahisi kuielewa. Kwa hiyo tukaanza Safwatu Tafasiri na nikaanza kusomesha juzuu ya ama, hizi sura ndogo ndogo. Watu wakawa pia wameipenda, wakawa wanazidi kuongezeka. Nikaanza Suratul Fatiha. Suratul Fatiha nilifikia aya yake ya 6. Siku ambayo naenda kusomesha aya ya 7 nikakuta notice nimepewa. Bwana, samahani, kuanzia leo tunaomba iwe basi darsa hii, usije tena. Nikachukua ile notice nikampa yule mwenyeji wangu alikuwepo, bwana, soma hii kimemo alafu kifanyie kazi. Mimi nimeshauzuliwa darsa hii kuanzia leo. Kwa hiyo leo kwa sababu watu wamekuja, wasomeshe ilipobakia hiyo sirata alladhina an'amta alaihim, alafu waambie darsa imefungwa. Nikatimliwa msikitini. Kosa sikuambiwa, nimepewa tu kimemo, kuanzia leo madrasa hapa basi. Na nikaheshimu maamuzi, nikaondoka. Kwa sababu mimi sikwenda kuomba chuo wala silipwi mshahara. Nilikuwa nafanya kwa kujitolea tu kwa ajili ya Allah, na nikaona wenye kufaidika ni wengi, nika maintain ile darsa. Lakini nilitimuliwa kiaina hivyo, nikaondoka. Nilipoondoka hapo nikasema ili tukio limejurudia, wale waliokuwa wananufaika na darsa ile wakahangaika wenyewe, mimi sina taarifa. Wakatafuta msikiti mwingine alternative jirani na pale, wakatafuta msikiti, wakaomba, wakakubaliwa, hapana tatizo, njoni. Tukenda, nikawakubalia, tukenda tukaendeleza pale pale, tukamaliza Suratul Fatiha, alafu tukaendelea Suratul Nas, nafikiri tukafika Suratul Alaqi, na pale napo pakaingia tafrani. Siku moja nasomesha baada ya darsa, na siku zote nikisomesha mimi huwa sio imamu wa sala, maana siingilii mamlaka ya msikiti, na kwenda kusomesha alafu nakuwa maamuma, sizidishi changu. Lakini tu yale ninayoyasema katika kutafsiri Qur'ani, kama unazungumza habari ya watawala akina Firaun na nani, watu wanamechisha na viongozi wao. Ikawa sana tukana na kashifu viongozi. Hilo ndo kosa langu msikiti wa pili. Na hapo nimesomesha nikakuta napigwa bega, bwana mimi unanijua nani? Sikujui. Mimi ndo sheha wa shehia hii, nimefahamu. Na huyu hapa ni mheshimiwa nani, huyu mheshimiwa nani, huyu mheshimiwa nani. Sasa watu wa siasa wamekuja siku hiyo. Nikaambiwa baada ya swala tuongee faragha, kuna sehemu ya akina mama kule, akina mama hawakuwepo. Tulipokwisha kumaliza kusali nikaitwa chemba, nikasomewa makosa yangu, na pale nikaambiwa kuanzia leo hii darsa hapa basi. Huku wanafunzi sikuwa na muda wa kuwapa taarifa, lakini niliwajulisha nilipotoka pale, maana waliona ile kitu kilichoandaliwa. Kaambiwa na hapa tumetimliwa. Nikaondoka na msikiti huo. Wamenisifia sana, ambia tangu tumekuja tunashukuru darsa yetu imekuwa, michango ya sadaka unaona tumeboresha msikiti kwa sababu watu wanatoa sadaka zao, mapato yameongezeka. Tulikuwa tunakusanya hapa 5,000 lakini sasa hivi tunafika 35,000 mpaka 50 ukimaliza darsa. Naambiwa kinachopatikana, mimi sioni kitu hapo katika hivyo. Mimi nakujia langu, lakini kilichokera hawakupenda watu ule uwasilishaji wangu. Nikafukuzwa msikiti huo wa pili. Kwa hiyo hili silisahau, nalikumbuka. Maana we learn through experience. Tunajifunza, wanasema Waswahili ukupigao ndio ukufunzao. Kwa hiyo najifunza makosa nisirudie tena. Lakini bahati nzuri wale wanafunzi wangu wakatafuta wenyewe miti sasa, sio matofali. Wakatafuta miti, wakajenga msikiti wa miti ukawambwa kwa makuti. Wakasema bwana, hapa ni msikitini petu, hatufukuzi yoyote. Sasa hapa tutajitanafasi tusome. Na kweli wengine walikuwa wanatoka masafa marefu wanakuja kufuata darsa. Kwa hiyo hapo tukakaa muda mrefu kidogo, lakini napo pia ilikuja fitna. Siku moja nikaletewa barua kutoka polisi kituo cha Mwera. Darsa yetu ilikuwa ipo Welezo pale, wanapaita msikiti Ngamia. Ukapita msikiti ule kwa mbele kidogo kuna msikiti mdogo.
Wakauita jina Masjid Khushui. Hasa hapo nilipata barua kutoka Mwera, kituo cha polisi, naitwa, nimeshtakiwa. Mashtaka niliyopewa kituoni, nikaambiwa bwana, nimekuja na barua hii ya wito, naitiwa nini? Wewe ndo Mselemu eh? Hapa pamekuja mashtaka bwana, wewe unawabughudhi wa Kristo, darsa zako unazungumza kwa sauti mpaka watu kule kanisani wana wagonjwa. Kama unapafahamu jiografia ya Welezo, kuna kituo zamani ilikuwa wanahifadhiwa watu wenye ugonjwa wa ukoma, sasa hivi wamekichukua Wakristo pale. Masafa kutoka ulipo msikiti wetu mpaka kiliko hicho kituo inafika mita 300, viwanja vitatu vya mpira. Msikiti wetu kama ninavyokuambia ni wa makuti ya kuwamba, hatuna amplifier. Sauti yangu hii ya kawaida inaweza kuwakera watu walioko mita 300. Imagine, just imagine. Nikaambia, hebu mheshimiwa askari, kabla ya kusema chochote wala kunihukumu, tutoke hapa mie na wewe twende kwenye eneo lenyewe ukauone msikiti ulipo na ukaone hicho kituo ambacho ninakifanyia bugdha. Nina sauti kubwa kiasi gani? Kweli sauti langu kubwa, lakini sauti kubwa kiasi gani itakayowaathiri watu masafa ya mita 300? Akasema, shehe, hii mimi najua bwana, ni fitina tu za kisiasa, na kwetu unajua chuki za kisiasa zilivyo. Wewe nenda zako bwana, nitajua vya kuamua mimi. Kwa hiyo nikaona sasa fitna kama hizi zimeniathiri sana, nazizingatia na sitakuwa rahisi kuzisahau, lakini nina discipline mpaka sasa. Huwa nikienda kwenye mahala na huwa hata sipendi mi kuitwa itwa mahala, sipendi mimi watu bwana hivi, naambia a nyi kuna mashehe pale, muoneni fulani, fanyeni hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nalazimika na yangu mengi sana yatanipita. Kwa hiyo lakini wengine huwa wanasisitiza na kwa hoja zao, wengine hazipingiki, wanaongea kwa nguvu ya hoja, nalazimika kuwaitikia. Lakini vitu kama hivi huwa vinanisibu mara nyingi sana, na hata pia kwa chengine cha sasa wanatokea baadhi ya watu wakanichamba kwenye mitandao huko, lakini mi huwa sikasiriki, kwa sababu hata mwenyewe kama ninavyokuambia, sioni aibu kusema sikusoma. Sikusoma kweli. Kusoma yangu ni hii hii tu ya kukaa kwa shehe fulani, ukachukua kitabu ukasikiliza na watu, ukapitia, ukaenda library, ukafanya reference, ukafahamu unavyofahamu, alafu mwenyewe ukajitahidi kutendea kazi ulichofahamu. Lakini sikusoma chuo katika vyuo vinavyofahamika ambavyo wanapimwa wanafunzi wake wanapewa ijaza ya nini. Sikusoma hivyo, nimesoma kienyeji yenyeji tu.